Vizuri, nilikuwa mbunge yenu karibu miaka 20 na ngapi zilizopita. Eman alikuwa kansela yangu, tukaingia na Chetambe alikuwa chama cha hii komiti. Tulijaribu yale ambayo tulifanya, sivyo? Kwa hivyo nasema kwa familia, pole sana. Nitachukua tu dakika moja sasa. Kuna siasa katika kaunti yetu saa hii inaendeza, ati kulikuwa kuna MOU, sijui Teso 10, Waluhya ngapi? 10. Mimi sijawahi kutana na kitu kama hiyo. Unajua watu wanajua kueneza uongo. Ile najua tunataka tukae kwa amani, isn't it? Ukienda Bunyala upokelewe huko kama mtu wa Busia. Ukienda Samia upokelewe kama mtu wa... Lakini tukianza kuleta ujinga ati Teso 10, ati Waluhya 10, na sisi wengine ambao hatuna kabila tutaingia wapi? Kwa hivyo nasema mimi ndio nilikuwa Bomas, mimi na Justice Emkule, kuna msichana anaitwa Shepherd na Bishop. Wateso walikuwa wanaenda kupata kaunti yao, hata imeandikwa, lakini Raila akaleta sisi kupatanisha, akasema hapana, nyinyi muende mfanye kazi pamoja, bora kuweko na usawa, sivyo? Kama kuna kazi, you share it out equitably. Kama ni resources, watu ya Busia washare, lakini ikiharibika, basi mtarudi vile tulikuweko, sababu Wateso walikuwa wamepatiwa kaunti yao na iko kwa constitution. Lakini si mnasema saa hii lazima tuendelee kukaa pamoja, sivyo? Hatutaki kugawanyika. Kwa hivyo mwenye anasema ati tutasukuma Mteso Wateso kwa kona, hiyo ni uongo, kwa sababu hakuna kitu Wateso wamekosa kupata wakiomba. Kama ni university tuliomba Kibaki, sisi tulipata. Kama ni diocese ya Katakwa, sisi tuliomba, tulipata mapana? Kama ni district ya kwanza ya Teso, tuliomba, sisi tulipatiwa? Tukaomba Kibaki tena tukagawa hiyo, si tuligawa? Kwa hivyo sisi nataka tu tuhimize tuwe na amani. Mimi nasema shukurani, mliniunga hizo miaka zote, hamjanitupia jiwe mahali popote. Gari yangu haijawahi lengwa kwa hizo miaka 20 yote nilikuwa kwa siasa. Si nyinyi ni watu wazuri? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mamangu Agnes Muteso, nyinyi wote ni watu wangu. Badala ya kupiganisha watu, naomba viongozi tupiganie wananchi hawa, tuwapiganie kwa sasa. Serikali hii ilete ile miradi ambayo itasaidia wananchi wetu. Wakati wa kura ikifika, is a democratic right of anybody in Busia kusimama kiti chochote. Vile mimi nimetangaza nitasimama kiti cha urais, Mluhya ana haki, Mteso ana haki kusimama kiti cha urais, kiti cha ugavana hapa Busia, na hiyo ni haki yenu, ninyi ndio mtaamua. Sawa sawa? Yes. Otuoma na ndugu yangu Arthur, ikifika tarehe 10 watu hawa, what will determine is not whether you are Teso or Luhya. What will determine is what you have delivered in terms of development kwa hawa watu. Kama tarehe 10 itafika August 2027, na rafiki yangu Arthur na rafiki yangu Otuoma Ifumbe Rume have not performed, hawa watu watasema asubuhi na mapema, PO Box wapi? Nyumbani. Kama umeperform, ninyi mna uwezo kusema tano tena. Huo uwezo ni wenu. Lakini let's look at service delivery, vile ndugu yangu Osia alisema. Asante, Mungu awabariki. Murio muno era abalindi.